Mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha ANIF la Guinea ya Ikweta, Baltasar Ebang Engonga anakabiliwa katika moja ya kashfa kubwa zaidi za ngono nchini humo. Katika hatua ya kijasiri ya kudumisha uadilifu ndani ya serikali, makamu wa rais Teodoro Nguema ametangaza kusitisha mara moja uhusiano wa kimapenzi katika ofisi za umma kufuatia kashfa inayomhusisha Baltasar Ebang Engonga. Video hizo zinazosemekana kugunduliwa kwenye kompyuta ya kazi ya Engonga zinaonyesha jinsi wanawake wengi walivyokutana, wakiwemo watu mashuhuri na jamaa wa watu wenye ushawishi mkubwa ndani ya serikali ya Equatorial Guinea. Hasa wanaodaiwa kushiriki ni pamoja na mke wa kaka yake Engonga, binamu wa Engonga na hata dada wa rais wa Equatorial Guinea, na kuibua wasiwasi mkubwa wa maadili kuhusu mwenendo ndani ya utawala. Wakati wa uchunguzi wa mamlaka ya usalama nchini kwa madai ya udanganyifu, zaidi ya kanda 400 za Engonga akiwa na wanawake mbalimbali wakiwemo wanawake walioolewa zilipatikana na kwa sasa zilisambazwa mtandaoni. Mikutano hiyo ilifanyika katika ofisi yake, hotelini na vyooni, huku matukio yote yakirekodiwa kwa ridhaa ya washiriki. Awali alikamatwa kwa tuhuma za rushwa, lakini wakati wa uchunguzi mamlaka iligundua kanda hizo kwenye kompyuta yake na kuzivujisha kwa umma. Mkosoaji maarufu wa kijamii Martin Vincent Otis anayejulikana pia kama Very Duncan Man alifichua video hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Dunia Digital, sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali zinazochomoza kila siku, lakini pia kila saa. Mimi ni Frahini Leonardi.